Bwana, kuna huyu jamaa fulani ambaye anajiita Bradley Mtall, hapo wengine wakimuita Gen Z Goliath, wengine anamuita Goliath tu. Huyu ni jamaa fulani mrefu sana ambaye aliweza kutambulika ama kuwa famous wakati wa maandamano ya nchini Kenya, ikiwa wanapigania uhuru wao yani wanapigania haki zao ziweze kutekelezwa, alafu kutokana na bidhaa pia kupanda, basi walikuwa wakati ule wakipigania haki zao, wengi walikuwa ni ma Gen Z kama unakumbuka mtazamaji. Ndo huyu mwamba aliweza kupatikana, aliweza kuonekana pale na watu wakamuita Goliath sababu ni mtu fulani mrefu sana, yani ni mrefu mtazamaji. Nadhani picha zake utakuwa nimekuwekea hapo, utazidi kuziona. Huyo jamaa ni mrefu kabisa kabisa, kwa sababu kuna siku moja aliweza kupiga picha na Mbosso, Mbosso akiwa ako na chino, watu wakasema yani huyu jamaa ni kama vile Mbosso ni mtoto wake, sababu ni mrefu mno. Sasa huyu jamaa ndo kina kitendo fulani ambacho ameweza kukifanya. Kuna video yake ambayo ina trend sana, ambao watu wengi wamechukizwa na ile video. Ndio maana mpaka sasa hapa nikaamua niweze kuelezea kumeendaje mpaka watu wakazidi kucomment na kwa kuchukizwa na ile video. Lakini kabla sija kuelezea, ningependa uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba. Huyu jamaa sasa hivi yuko upande wa Dubai kule, kwa wale jamaa ambao wanajulikana kama vile Zamzam Electronics. Hawa Zamzam Electronics ni Waarabu wawili, ma brothers ambao wanashirikiana kuuza bidhaa za kutumia stima, yani kama vile simu, wapo na redio, lakini sana sana wanadili na simu. Na simu zao nyingi ni iPhone na Samsung. Kama unasikia Samsung zile ambayo inaweza kufunguka funguka ile, sijui inaitwa Samsung Fold, Z Flip, zile Samsung zote wapo nazo. Kuna zile Samsung unaona kama ni simu moja ukifungua ni simu mbili, wapo nazo. iPhone hizo kuanzia iPhone 5, 6, 7 mpaka sasa hivi iPhone 16. Hawa wote wako nazo, ukizihitaji basi zipo kwa hawa jamaa, hakuna kichochote utachokikosa. Sasa hawa jamaa huwa wanafanya kitu, ikiwa mtu ametrend maeneo ya TikTok pale, ameweza kushoot sana hadi akawa famous na video zake, kila akipost video zake zina mshangao kwa watu, yani zina attract attention ama zinavutia kwa watu, basi huyu jamaa ataweza kumrequest, yani ataweza kuomba kuweza kukutana huyu jamaa, halafu waweze kufanya promotion ya zile simu zake ambazo ndo iPhone. Na baada ya kukubaliana, basi yeye atakuwa anakulipa, lakini na wewe mnafanya video na yeye kuweza kuendeleza duka lake. Amekuwa akifanya kwa watu wengi sana. Kuna yule Tenge Tenge, kama namkumbuka Tenge Tenge, bwana yule amekuwa akifanya naye sana. Na kuna baadhi ya comedians wengine kutoka Togo kule, kuna kijamaa fulani nimesahau jina hicho, lakini pia naye wameweza kufanya na huyu Zamzam Electronics. Lakini sasa hivi sasa imefika ni muda wa Gen Z Goliath. Unajua mtazamaji, Gen Z Goliath huyu kutokana na ile kitendo cha Gen Z, basi aliweza kuhit sana. Aliweza kuhit sana mpaka sasa hivi basi akipost chochote mtandaoni watu wanazidi kufuatilia kwa kasi mno. Lakini sio yeye, bali nyuma yake kuna manager yake ambaye ndio Director Trevor. Huyu Director Trevor ambaye amewahi kuwa mume wa Eve Mungai ama boyfriend wa Eve Mungai. Lakini huyu Director Trevor ndio ambaye anamsaidia sana Gen Z Goliath hadi kufika mahali kama pale Dubai, sababu kuna muda kipindi cha nyuma kiasi aliweza kuandika barua kuandikia Zamzam Electronics, simfanye kazi na huyu jamaa, jamaa na kipaji cha urefu. Bwana, unaambiwa sasa hivi ukiwa na urefu tu pia ni mchongo utakuwa unapata madili, ama ukiwa unafanana na msanii mkubwa yoyote, msanii yoyote mkubwa, basi itakuwa unapata madili. Kwa hivyo usikae hapo kama mchizi unafanana na Chris Brown, anza kupiga content, utakuwa unapata kipato. Kama unafanana na msanii yoyote tu, bora awe mkubwa, bwana, utaanza kuomoka.
Sasa hivi bwana, nikupeleke kwenye ile video ambayo imefanya watu wengi wazidi kumfuatilia sana huyu Gen Z Goliath wa kule ambako yuko maeneo ya Dubai kule Uarabuni. Sasa Goliath katika ameweza kupelekwa maeneo fulani kwenye zoo. Yaani zoo, mtazamaji, ni mahali ambapo wanyama wanawekwa. Wewe unaenda unalipia unatazama, kama vile simba, sana sana wanyama msituni, lakini sije ukaniambia paka kama sungura. Wanyama msituni kama vile simba, kuna tiger. Nitajie wanyama wengine kwenye comment hapo, wale ambao unawajua ni wakali wakali, lakini usiniwekee swara. Nakwambia kuna simba, alafu kuna tiger, mnyama mwingine nadhani nani mkali hivi. Basi niachie kwenye comment, sababu mimi nishakutajia wawili ambao ni mashuhuri sana, ambao wanapenda kuwekwa kwenye zoo. Sasa baada ya huyu Gen Z Goliath, baada ya Gen Z Goliath na huyu Zamzam Electronics ama brother wawili, baada ya kwenda kwenye ile zoo, wameweza kumchukua mbwa fulani. Kama umeona kwenye picha nimekuwekea, wameshikilia mbwa mweupe, si eti mbwa, yani tiger mweupe. Sasa baada ya yule tiger mweupe wakawa wanatengeneza content pale, lakini hii content watu wa Kenya wameichukulia vibaya. Sababu ni yule mbwa, yule Gen Z Goliath aliinama akapiga, aliinama kama anatembea na magoti, kama anatambaa na magoti, halafu yule tiger akaja akamdandia kwa juu, yani kama vile dog style, akamdandia kwa juu, alafu akafanya kama anamuuma, lakini hakuwa mkali, alikuwa haumi watu, alikuwa ni friendly tu yule tiger. Sasa baada ya watu kuona vile imezua mtaharuki huku Kenya. Akatu anasema kwamba mbona Gen Z Goliath anafanywa vitendo vile, anafanywa kama mnyama vile, mbona wanamtreat kama mnyama. Baadhi ya comment wengine wakisema kwamba hivyo ndio vitendo anavifanya ili kufurahisha Waarabu. Bwana, hiyo ni kama slavery ya kitambo ambayo sio poa. Lakini wengine wanazidi kucomment wanasema kwamba hiyo ni baadhi tu ya vichekesho ama ni comedy tu yeye anafanya, lakini nyinyi msichukulie serious hivyo. Bwana, sasa sijui kama wewe una lipi la kucomment kuhusiana na video ile ya Bradley ambayo ya Gen Z Goliath, kutokana na kitendo hicho ambacho nimekueleza. Nadhani umepata kuiona, lakini kama hujaiona nimeweza kusimulia. Wewe unadhani ni walikuwa wanamtumisha pale kama mtumwa ama alikuwa ni kama content tu ili iweze kwenda mjini na business iweze kusonga mbele, business ya Zamzam Electronics. Bwana, zidi kuniachia comment yako pale nione kama unasimama na upande wa Bradley Mtall ama wewe unasimama na upande huu wa Zamzam Electronics. Bwana, Umbea Media TV, karibu.